Kwa ufadhili mkubwa wa jumba la habari Global Publishers, ninakuletea kipindi cha magazeti kupitia hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Jina langu naitwa Kelvin Shayo. Siku nzuri ya tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2017. Habari nilizonazo katika kipindi cha magazeti, gazeti lako pendwa, gazeti la Amani. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika habari ya kusikitisha, mastaa kibao kufa mwaka 2017. Wamo wanasiasa maarufu, Mama Rwakatare awapa mwongozo, Darassa achachamaa, Gabo apinga, Wolper akimbilia kanisani. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji zinaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili, usikose kujitafutia nakala yako. Toka kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 JPM ashtukia bilioni 46 kujenga hospitali. Usikose habari hii kiundani zaidi, lakini pia nyingine, nunua gazeti la Amani ujishindie vitenge bomba. Nyingine pia ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asema Diamond aache utani na Mungu. Kifungo kumvua ubunge lijua likali ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Amani la siku ya leo tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2017. Nyingine nzuri kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, kila siku shinda nyumba awamu ya pili kuanza Jumatano ijayo. Usikose kujitafutia nakala ya magazeti kutoka jumba la habari kila siku ili shinda nyumba awamu ya pili itakapoanza uwe katika nafasi nzuri ya kujishindia zawadi kem kem, ikiwezekana pia kujishindia nyumba ambayo itatolewa kwa mara ya pili na jumba la habari Global Publishers kwa kuwajali wasomaji na wafuatiliaji wa magazeti kutoka Global Publishers. Habari hiyo pia ni habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa ambayo imeandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika mkemia mkuu aanika mazito kipimo cha DNA. Akina baba mnaotaka kupima watoto someni hapa. Habari picha zikionyesha katika ukurasa wa nyuma, lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na Hadija atibuana na mama yake mzazi kisa dash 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 dash. Habari hii kiundani zaidi inaendelea. Habari picha pia ikimuonesha Hadija katika ukurasa wa nyuma, ni Hadija Nito huyu. Usiikose kwa kujitafutia nakala yako ya gazeti lako pendwa la Amani la siku ya leo, tarehe ni 12 mwezi ni Januari 2017. Habari nyingine ni kuhusiana na kijiwe kinachowaua wabuya unga cha Naswa. Usikose habari hii kiundani zaidi. Nyingine kubwa na ya mwisho ni kuhusiana na usikose kutembelea mitandao inayobamba mjini kwa sasa. Tembelea website yako pendwa ya www.globalpublishers.co.tz kuzipata habari nyingi kiundani zaidi, lakini pia tembelea YouTube channel ya Global TV Online au tembelea website www.globaltvtz.com kuzipata habari zote kwa mfumo wa video zikiwa na ubora na quality ambayo hauwezi kuipata kwingine popote. Sina la ziada mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Niligeuze katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kuzipata habari kwa undani kidogo, kwa faida ya wewe mtazamaji ambaye unanitazama au unatufuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Habari kubwa ni kuhusiana na mastaa kibao kufa mwaka 2017. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kwa upendeleo mtazamaji, kama nilivyokuambia, habari hii inatuambia ni kutokea Dar es Salaam, siku chache baada ya mnajimu maarufu Bongo Maalim Hassan Hussein kutabiri matukio mbalimbali ya mwaka 2017, lakini kubwa kuliko lote katika utabiri wake ni vifo kibao vya mastaa wenyewe. Sasa wanaishi roho mikononi. Amani linakupa zaidi. Kwa mujibu wa chanzo chetu, tangu Maalim atoe utabiri huo Jumapili iliyopita ofisini kwake jijini Dar es Salaam, mastaa wamekuwa wakiulizana, je, yanataka kujirudia yale ya mwaka jana 2016? Jamani, nyie watu wa magazeti mnajua utabiri wa Maalim Hassan umezua balaa. Amesema mwaka huu mastaa watakufa sana. Sasa mastaa wamekaa chini na kukumbuka utabiri wake wa mwaka 2015 2016.
Ambapo mastaa walikufa kweli. Habari hii kiundani zaidi inaendelea kutuambia katika utabiri wake wa mwaka huu 2017, Maalim Hassan Hussein amesema mwaka 2017 umeanza siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa utabiri, Jumapili ilishabihishwa na sayansi ya jua ambapo kinyota ni nyota ya Simba ambayo asili yake ni moto. Pia huonesha kuwa ni ya ufalme, utawala na uongozi wa dini kisiasa. Sayansi hii inahusika na kiburi, lakini pia inahusika na nguvu na kutumia nguvu, ufahari, kuona haya mambo ya kisiasa, udereva kwa maana ya vyombo vya moto, mambo ya ufundi wa magari. Mwaka unapoanza siku ya Jumapili unaonesha kuwa utakuwa baridi. Habari hii bado inaendelea kutuambia, yani hautakuwa mwaka wenye rabsha nyingi, lakini hautaki uharaka wa mambo. Kikubwa kuliko yote ni kwamba mambo huenda polepole na yanahitaji subira kwa wale wanaotaka mafanikio. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji bado inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako, utaipata habari hii kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi tu. Ipo habari pia kuhusiana na shehe mkuu kumwambia Diamond aache utani na Mungu. Habari hii kiundani zaidi. Habari pia kuhusiana na mkemia mkuu kutoa majibu au kuanika majibu ya DNA kwa wale kina baba wanaotaka kwenda kuwapima watoto wao. Wasome hapa, ni katika ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako ya gazeti lako upendwa la Amani la siku ya leo. Mwezi ni Januari 2017. Kipindi kilikuwa ni cha magazeti. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nimezihitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu pamoja na zile ambazo nimechagua kukupa katika kurasa za ndani. Kuzipata zaidi, jitafutie nakala yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, uzipate kiundani zaidi. Sina la ziada, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment zaidi. Nikutakie wakati mwema.